Nimesema nitatetea haki za mashoga za binadamu. Kwa hivyo hayo mambo ya dini yawaache kanisani, mambo ya Uislamu msikitini, lakini mbele ya sheria, kwa mujibu wa katiba yetu, wana haki ya kuwa treated sawa sawa mbele ya sheria kama binadamu wengine. Serikali wametoa msimamo kwamba chini ya sheria na chini ya mikataba yetu ya kimataifa mashoga wana haki ya kuwa treated sawa sawa na binadamu wengine. Mtu Makonda katoka akasema yeye kwamba watu wapige simu wamjulishe yeye mashoga ni nani. Wewe angetoka mtu akasema kwamba ili mashoga wachukuliwe hatua, atoke mtu aseme watu wote walikuwa na nywele fupi za kipilipili, walikuwa weusi sana, tujulishe wako wapi, ili tuwachukulie hatua, utafurahi.
Haleluya, mtu wa Mungu. Nikuongelee mtu mmoja unaitwa Fatuma Karume. Unajiita mwanasheria na unasimamia sheria. Zimepita siku nyingi nilisikia clip yako, lakini muda haukuwa unanitosha kuweza kuelezea na kufafanua na kupambanua kwa undani kuhusu maelezo yako. Uliojiwa na ukasema kwamba wewe utatetea haki za mashoga kwa sababu mashoga ni binadamu na kuwa shoga sio, yani ni kama ni sehemu ya ubinadamu. Ukatoa mfano huu kwamba inakuwaje leo mtu akatokea, polisi akatokea akasema na wakamata wote wenye nywele za kipilipili. Kwa hiyo ushoga umefanana na nywele za kipilipili. Na baadaye kule mbele nadhani waandishi wa habari na wao walikuwa wamekaa kibiashara, walishindwa kukuhoji kitu fulani baada ya kuuliza sio sheria za na wao nadhani walikuwa wamekaa kibiashara, baada ya kuuliza sheria za mambo ya ndoa za utotoni, watoto, sema tamaduni zetu, basi kama tamaduni nzuri tufate tamaduni, tuwe tunaozesha watoto wadogo, kwa sababu ilionyesha ni kama ushoga unatetewa kwa kigezo cha tamaduni. Kwa hiyo kama kigezo cha tamaduni kinakataa ushoga, basi pia tufate kigezo cha tamaduni kuzalisha watoto wadogo. Sasa mimi nikwambie tu jambo, nikwambie jambo na nikuulize swali. Umetumwa na shetani au nani kakutuma uje utetee haki za mawakili wa shetani? Kwa sababu mwisho yote Biblia na Qur'ani ndio vitabu tunavyoviita vya dini, havikubaliani na ushoga. Wanasema hao wao wanakemewa tu kanisani, wao wanakemewa kanisani na wao wanakemewa msikitini, lakini huku mtaani wao mashoga. My dear, dunia inaharibiwa na watu. Tuwe tunakemea tu kanisani, watoto wetu watakuwa wanaenda kushinda wapi? Watoto wetu watakuwa wanashinda kanisani kila siku. Watoto wetu wataenda shuleni, shuleni watakutana na mashoga, watajifunza ushoga. Yaani hatuwezi tukasema turuhusu upumbavu wa kukemea ushoga kanisani tu, alafu watoto wao waende shuleni wakutane na mashoga wanaotetewa na wewe uliyetumwa na shetani, alafu tuseme kwamba tunakemea kanisani. Hapana. Hawa watu ambao tunakutana nao kanisani hawaishi kanisani masaa yote, wanaishi kwenye jamii. Alimadam tutatetea mashoga kwenye jamii kwa vyovyote vile, kwa vyovyote vile lazima watu hao watakuwa na uhuru sana, na tutaigeuza nchi iwe ya mashoga. Tutaifanya nchi ipigwe na Mungu kwa majanga na madhila kadha wa kadha. Ndio maana Tundu Lissu aliuliza swali, na mnukuu tu, na mnukuu. Yaani na mnukuu, hata mkija kunifuata nitawaonyesha clip yake. Aliuliza swali hili. Sheria ilitengenezwa toka mwaka 1935, enzi za Mwingereza. Ilitengenezwa sheria ya kuhusu mambo ya mapenzi ya jinsia moja.
Hiyo sheria imerekebishwa hadi mwaka 98. Na akauliza hivi, serikali, kauli zenu mnaonyesha ni kama mko upande wa kuukataa ushoga. Lakini akauliza kwamba tangu Tanzania imepata uhuru, hii sheria ya ushoga mmeiwekea msisitizo mara ngapi? Hoja ya pili aliyouliza ni Tundu Lissu huyo, ni Tundu Lissu aliuliza, mimi namnukuu tu, namnukuu maneno yake, yani hata clip yake ukiitaka nakupa. Hoja ya pili aliyouliza, aliuliza hivi, ni mara ngapi mliwakamata hao mashoga na mkawaadhibisha, mkawapa adhabu kwa kosa walilofanya? Kwa sababu kazi ya adhabu ni kuwafanya wengine waogope. Ndo kazi ya adhabu, kumjengea mtu nidhamu, kumpa adabu, kuwapa wengine adabu. Na nikipata muda nitatoa clip special, ila nipongeze, niliona posti fulani kwamba mahakama ya Kyela imemwadhibu mtu miaka 30. Isiwe tu 30, iwe maisha yake yote, aadhibiwe maisha yake yote na afanye kazi sana, kwa sababu mwisho yote vyote hivi vina makusudi ya kishetani nyuma. Na kuna watu ambao mnatetea kana kwamba ni watu ambao hamna dini. We hapo ulipo unatetea, we ni msagaji. Kama we ni msagaji, endelea kubaki na ushetani wako, kwa sababu huwezi ukasema natetea haki za wasagaji na mashoga kama we sio msagaji. Huwezi ukasema unateteaje haki za watu ambao we sio muhusika. Biblia na Qur'ani inawatambua kama haramu. Watu wanataja sio mambo ya Walawi. My dear, we jua unaamini au uamini, una dini au una dini, vitabu vya Mungu vitabaki kuwa juu siku zote. Na ndio maana iwe ni marais, iwe ni wabunge, iwe ni nani, sawa sawa na dini zao, wananyanyua Biblia, wananyanyua Qur'ani. Hiyo ni tafsiri. Mungu yuko juu ya vyote, na Mungu alivyoumba hakuwa chizi, alikuwa na akili zake. Sasa unaonyesha kana kwamba mimi naenda sambamba na waraka wa serikali. Serikali ilisema itafuata mikataba yake. Okay, sawa. Lakini wewe kama wewe uko peke yako, uko na shetani au uko na hicho unachokita serikali. Kwa sababu ni kama baada ya yenyewe kukaa kimya, ni kama inatafuta sasa watu ambao watakuwa wanatetea hoja, ni kama kwa sababu mwisho yote tunajiuliza kwa nini imekaa kimya, hatupati jibu. Lakini mambo ambayo tunajiuliza sana, kwa nini mnatokea watu mnatetea ushetani kama huu? Yaani mnatutakia nini sisi wa Tanzania? Mnawatakia nini watoto wetu? Watu wanatoa mifano dhahiri, watu wanafanya ushoga wa watoto, wanatoa video dhahiri, watoto wanafanya ushoga mashuleni, wanatoa video dhahiri, watu wako kwenye klabu za mashoga. Hamwachukulia hatua watu kama hao. Mimi niseme namna yote ambayo hata ikitokea mkatukamata, mkanikamata kama mlivyomkamata ndugu yangu Alex Songea, mkatufanya lolote mnalotaka, tena ikiwapendeza, kwa sababu Bwana akiwaruhusu kufanya lolote mwaweza kufanya. Ikiwapendeza kutuwekea sumu, ikiwapendeza kutupiga risasi, kutupiga bomu. Of course mimi sina walinzi, naishi hivyo free, karaia fulani kadogo sana. Lakini kama sauti ya Mungu siwezi nikaona uovu, na mnaotetea uovu mnatamba mitaani, mnajivuna kana kwamba uovu ni fasheni, nikakaa kimya. Kitu kama hicho never, siwezi. Kama ambavyo kuna watu ambao wanawatetea na kutetea ushetani mnaofanya, na wanakiri wazi wazi kwamba siwezi nikaacha kutetea kitu hiki. Nami nawaambia siwezi nikanyamaza. Yaani kama mnapenda harakisheni kunikamata haraka, kwa sababu kwa kadri siku ambazo nitaendelea kuwepo mtaani, nitaendelea kufafanua namna ambavyo mna makusudi mabaya juu ya kanisa na watu ambao wanamwabudu Mungu wa kweli, na wanaweza wakaongea mahali popote kwenye jambo ambalo haliko sawa. Ijulikane hakuna mtu anaweza akaizidi Biblia. Kama kuna sheria iliyo juu ya sheria zote, basi ni Biblia au ni haki. Haki ndo utaratibu, ndo sheria iliyo juu ya haki zote. Tuseme ushoga ni haki za binadamu, na ni vema hata mnaoongea, unaoongea kama ni mbunge ni nani, usiongee mara moja, ongea rudia rudia. Nimkuta mbunge mmoja anasema nampongeza Mwamposa, anakemeaga ushoga kila anapoanza ibada.
Ndugu, ulimuona wapi huyo? Huyo Mwamposa ulimuona wapi? Ulimuona wapi? Acheni hizo, acheni kukemea vitu kwa kejeli. Ijulikane we nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Usio tu jitu fulani huku unaongea hiki, baada hapo unageuka unaongea hiki, ukiona kama kuna hatari mara ulinde cheo, mara ulinde ubunge. Nye watu, siyajua. Lakini vyovyote vile, ikiwa Bwana ataruhusu nchi ikamatwe na wenye haki, nawaambia waovu mnaoitwa mashoga, mnasema mi ni shoga tu sijielewi, wananionea haki zangu. Utaelewa, utajielewa ulianzaje ushoga, utajielewa tu. Si unasema uelewi, utajielewa. Utajielewa ulianzaje na utajielewa utaachaje, kwa sababu mwisho yote kinaonekana ni kama kitu fulani ambacho watu mnasema bwana, kemeni huko huko makanisani, kemeni huko huko makanisani. Mimi niseme usitokee mtu ambaye unatumia tu na shetani ambaye yeye amesimama ili siku zote nyie muwe ni watu ambao, na of course hampendi kukemewa, hampendi kukemewa, ila makosa mnayo na mnajijua makosa mnayo, kwa sababu hapa tulipo mambo yanazidi kuharibika, nchi inazidi kuyumba, nchi inazidi kuyumba, na hamjui tu. Kwa kadri mtakavyotufunga au kutuua, ndivyo nchi itakavyokuwa inazidi kulewalewa na kuyumbayumba, na haitakuja kusimama Tanzania kwa sababu ya dhambi mtakayoifanya, kumwaga damu za wenye haki. Kama damu tu ya mtoto mmoja inayumbisha nchi hivi, damu ya mtoto mmoja. Nawaambia bado endeleeni kufanya mnayofanya. Damu za wenye haki zitaiumbisha hii Tanzania, haitakuja kutulia. Wote ambao mna comment kana kwamba sisi ni vimbelembele, kana kwamba sisi tunapingana na mamlaka, mtaona hiyo mamlaka yenu mtakayobaki nayo hapa duniani, mtaona kitakachowapata. Hamtatamani kubaki duniani, mtasema heri waliokufa. Waraka wa kwanza wa Timotheo 5:20, wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Mimi rai yangu kwa serikali, kama kweli mahakama ya Kyela ilimwadhibu ule mtu miaka 30, miaka 30 haitoshi. Shoga apewe hata kifungo cha maisha, adhabu fulani kali ambayo na wengine wote watajifunza. Ushoga kisiwe ni kitu mtu anafanya wazi wazi, eti zinakuweko klabu kabisa, kuna party happy birthday za mashoga. Hapana, hapana. Kama ni kuchapwa fimbo hadharani nyingi sana, nyingi. Sababu sasa hivi naingia mitandaoni, sema bwana, wamewakamata watu, vijana wawili walikuwa chumbani wanaongea mambo yao ya mapenzi. Hapana, hapana. Watu kama wachukulie sheria. Unakuta hadi wazazi wao wanalalamika kwamba watu kama hao wachukulie sheria, kwa sababu na wao wanaona ni aibu, ni ushetani. Unatokea mtu mmoja ambaye umetumwa na shetani aliyejaa ndani yako, nitawatetea mashoga. Utajisikiaje kama mtu leo anakuja kukamata kwa sababu na nywele za kipilipili? Nywele za kipilipili kuingiliana kinyume na maumbile, ndio nywele za kipilipili hizo. Hizo ni nywele za kipilipili, huo ni ushetani. Ni kweli mnaweza mkatukamata, mkatufunga, mkasababisha madhara kwenye miili yetu, lakini kama nilivyosema, nitasema tena, pamoja na hayo yote mtakuwa bado hamjashinda na hamtashinda, na damu zetu zitakazomwagika, nchi hii itayumba mpaka mwisho wa ulimwengu, mpaka mwisho wa dunia. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana na nyosheni mapito yake. Heri kila mtu ambaye atafungwa, atateswa na hata kufa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja mara.